Jana nilikuja hapa nikasema niko kwenye mfungo, nilifunga na kuomba yes, mpaka mida ya saa 12 pale kuomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia. Kwa hiyo lolote ukimshirikisha Mwenyezi Mungu linawezekana. Kwa hiyo pia ni somo. Kikubwa jana, mechi ya jana ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ina ugumu sana kwa upande wetu, na siwezi kwenda mbali na maneno yangu ya jana kwamba timu yetu ya Yanga iliweza kuingia kwa attention kubwa sana. Namna ambavyo tunaenda kutafuta ni kutafuta kufuzu, sio kutafuta idadi ya magoli. Magoli waga yanakuja tu wenyewe pale ambapo mnavyozidi kucheza. Kwa hiyo ukiangalia aina ya kikosi ambacho Profesa Nabi ameanza, asilimia kubwa aliweka wakabaji wengi. Stefan Kiazizi akiwa ametokea bench pale, umeona watu ambao walikuwa wanacheza, kila mtu alikuwa anatoa energy yake. Lakini jana katika muundo wachezaji 4-3-3, lakini ilikuwa 4-3-3 force number 9. Fiston Kalala Mayele haukumuona kwenye lile box. Mara nyingi alikuwa anashuka chini kuongeza idadi katika aina ya viungo ambao walikuwa wameanza pale, Mudathiri, Sure Boy, Bangala na Fiston Kalala Mayele akishuka chini wanakuwa idadi wengi sana. Kwa hiyo umeona Yanga akiwa anapoteza mipira, idadi ya watu wengi sana kuanzia katikati kuja nyuma wako wengi sana. Kwa hiyo Marumo walikuwa wanapata ugumu sana kwa kupita eneo la katikati kwenda eneo la mwisho wa uwanja kwenda kupata ushindi. Kwa hiyo Profesa Nabi aliona nguvu kubwa tuweke katika viungo ambao wanaweza kuanza, kwa sababu viungo ndo muhimili wa timu. Viungo wanaposhambuliwa sana, wanapopitwa unajua ni mabeki. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo kwangu mimi Profesa Nabi alianza na kikosi ambacho wote ni wakabaji. Lakini nilisema jana kwamba tuanze na watu ambao tukipata ile mipira haraka tuweze kukimbia. Na nguvu yetu kubwa na Yanga mpaka tunafika hapa ni aina hiyo ya mipira. Angalia magoli ambayo tumeweza kufunga. Watu wawili wanakimbia kwenda kutafuta goli. Umeona goli la kwanza Fiston Kalala Mayele, uwezo wake binafsi, namna ya tani aliyoifanya ile kukimbia, kuingia kati, umaliziaji mkubwa, yani ni finisher mkubwa sana, tunasema ni best striker in the world.
Kukimbia.
Lakini muangalie ile goli jingine la Musonda.